Shalom, shalom watu wa Mungu, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa wote mahali mlipo, tumeona vema kuja kuchangia maneno haya ambayo Bwana ameyaweka kwenye moyo wetu ili tuweze kusaidizana katika safari hii ya kwenda mbinguni na kuweza kuongea kwa kusaidiana au kuhimizana katika hali hii au hatari hii ambayo imeujia ulimwengu. Basi kwa hiyo Mungu wetu atusaidie ili kwamba utakaposikia neno hili ambalo Bwana ameweka kwenye moyo wetu, tukapendelea kwamba tuweze kuyazungumza kwa ajili ya kufarijiana na kujengana mioyo katika hii safari ya kwenda mbinguni na katika haya magumu ambayo yametokea kwa ulimwengu, ili tuweze kutiana moyo, ili tuweze kujengana moyo kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, mahali popote mlipo, tunataka kwenda kuzungumza kuhusu maneno ya Mungu namna yanakwenda kutuambia. Na mahali tutakwenda kusoma kwa kukomboa muda, tuweze kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 55 na mstari wake wa kwanza, na tutafikisha hadi mstari wa 9. Tutasikia namna Biblia inazungumza ili kwamba tuweze kujihoji mioyoni mwetu, tujue kumtafuta Mungu, tujue lengo la Mungu ni nini kwetu kama Wakristo. Mungu anataka tufanye nini? Mungu anatutakia nini katika hatari hii na katika hali ambayo inausumbua ulimwengu na kuyeyusha mioyo ya watu wengi duniani. Bwana asifiwe sana. Hali ambayo tumekwenda kuizungumzia, tutakwenda kuizungumzia kwa ajili ya kufarijiana na kujengana mioyo, ni hali hii ambayo shetani amekwenda kuingiza ulimwenguni kwa kuhofisha mioyo ya watu ulimwenguni. Watawala wamedhoofika, Wakristo wamedhoofika, wamehofu, hofu imejaa ulimwengu kuhusu haya magonjwa ambayo yanakwenda kushambulia ulimwengu mzima. Basi tutakwenda kuangalia namna Mungu anataka tufanye kwa ajili ya hofu hii ambayo inakwenda kuyumbisha na kutetemesha ulimwengu mzima. Wataalamu wamehofu, watu wamehofishwa na hali hii ya magonjwa ambayo imejitokeza. Ni kama tunaweza kuongelea kama vile tauni ambayo imekwenda kutokea kwa ulimwengu na kuutesa ulimwengu na kuyumbisha na kudhoofisha ulimwengu mzima. Leo unatetemeka kwa ajili ya dhoruba hii ya magonjwa ya corona. Basi Mungu wetu atusaidie ili kwamba atuonee huruma na atushindie dhoruba hii au wimbi hili na tauni hii ambayo imekwenda kutokea kwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Tunasoma katika kitabu hichi cha Zaburi ya sura ya 55 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 9. Neno la Mungu linazungumza likisema hivi, tunasoma kwa jina la Yesu. E Mungu, uisikilize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilalama na kuugua kwa sababu ya sauti ya adui, kwa sababu ya dhuluma yake yule mwovu. Kwa maana wananitupia uovu na kwa ghadhabu wananiudhi. Moyo wangu unaumia ndani yangu, na hofu za mauti zimeniangukia. Hofu na tetemeko limenijia, na hofu kubwa imenifunikiza. Nikasema, ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningeruka mbali na kustarehe. Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani. Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani. E Bwana, uwaangamize, Chafue ndimi zao, maana nimeona dhuluma na fitina katika mji. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana tuhurumie sana. Bwana atukumbuke. Tutaangalia Zaburi sura ya 53 mstari wa 2. Tunasoma hiyo tu 2, inasema hivi: toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Amen. Bwana tuhurumie sana kwamba Mungu anakaa mbinguni, lakini katika hofu hii ambayo inayumbisha ulimwengu mzima, Mungu anakaa mbinguni akiangalia ni nani mwenye akili ambaye atakwenda kujitokeza ili amtafute Mwenyezi Mungu. Hili neno limenigusa, na wewe mtu wa Mungu likuguse, likutoe nafasi, likuweke kwa nafasi nyingine, ili kwamba tujue nini ambayo italeta suluhisho kwa ajili ya tatizo hili ambalo limeyumbisha ulimwengu. Hivi virusi vya corona ambavyo vinatisha ulimwengu mzima, ulimwengu unatetemeka, wakuu wa nchi wanatetemeka, mji mzima umejawa na hofu. Hofu imekuja kwa ajili ya hii dhoruba ambayo inasemwa ni virusi vya corona. Tangu tumezaliwa hatujawahi kuona mambo kama na haya, lakini neno la Mungu linatuambia kwamba mtakapoona dalili tambueni. Hii ni dalili mojawapo itufanye kutambua kwamba mwana wa Adamu yuko langoni. Mwana wa Mungu anakuja kumwandaa bibi harusi wake. Ni kwako na kwangu, mtu wa Mungu, kuweza kutekeleza na kuangalia kwa makini hizi dalili. Je, zinamaanisha ni nyakati za mwisho au ni mchezo? Lakini aliye wa Mungu anaona namna hizi dalili ambazo zimetokea ulimwengu. Tumewahi kuona magonjwa kadha wa kadha ambazo zimeweza kutokea, lakini hakuna magonjwa ambayo yaliweza kuleta tetemeko kama na hili kwa ulimwengu mzima, hata ulimwengu ukatishwa namna hii, ulimwengu umetishika. Yawezekana ni mojawapo wa dalili Mungu anataka tujifunze kwa tukio hili kwamba ni mojawapo wa dalili za kuja kwa mwana wa Adamu. Ni dalili mojawapo. Tumekwisha kuona madalili ambazo yametokea, ambayo Biblia inazungumzia kwamba mtakapoona kwa mtini jifunzeni, mtakapoona falme na falme zinasimama na kupigana, tambueni kwamba muda umekwenda. Tambueni kwamba hizo nazo ni mojawapo wa dalili ambazo Biblia imezungumzia kwamba mtakapoona falme na falme zimesimama kupigana, tambueni upendo wa wengi utapoa, mtu na mtu watasalitiana, Mkristo na Mkristo watasalitiana. Hayo yote tumeonyeshwa kwa Biblia kwamba ni mojawapo wa dalili za kuja kwa mwana wa Mungu. Nchi na nchi itasimamiana na kupigana. Leo hii nchi iko nasimama kupigana na nchi nyingine, falme inasimama kugombezana au kupigana na falme nyingine. Hayo yote yamo katika yale ambayo Biblia imetuambia kwamba tujifunze kwa dalili hizo. Magonjwa ya ukimwi yalitokea, lakini hayakuyumbisha wala kuhofisha ulimwengu namna hii. Hivi virusi vya corona vimeyumbisha ulimwengu. Magonjwa ya tuberculosis yametokea, yaliwahi kutokea, lakini hayakuyumbisha ulimwengu namna hii virusi vya corona vimeyumbisha ulimwengu. Magonjwa ya kolera yaliweza kutokea hapo awali, lakini hayakuweza kuyumbisha ulimwengu namna hivi virusi vya corona vimeyumbisha ulimwengu kwa sasa. Kumbe kwa dalili tutambue, wana wa Mungu, maana neno la Mungu linasema kwamba asomaye na afahamu. Fahamuni wasomaji ambao tunasoma Biblia, tufahamu nyakati hizi ni za kumtafuta Mungu.
Sio nyakati za kwenda vilabuni, sio nyakati za kuweza kusherehekea, sio nyakati za kuweza kufurahia mambo ya ulimwengu, lakini ni nyakati za kuonekana mbele za Mungu. Kama hivi huyu Zaburi ametuambia kwamba toka mbinguni Mungu aliwaangalia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ni kwako wewe na mimi kusimama na kuonekana wenye akili. Mungu atakapoangalia mbinguni na kuchungulia ulimwenguni, aangalie wanadamu, atuangalie tukute wenye akili. Tumesimama na kumtafuta Mungu kwa njia ya kumuomba na kuomboleza. Ni wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kufunga misipi viunoni ili tumtafute Mungu kwa nguvu. Tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Mungu atusaidie sana. Hii Zaburi ya 55 imeweza kutuambia na kutuonyesha ya kwamba E Mungu, unisikie, unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga, ulimwengu unatetemeka, ulimwengu leo unatangatanga kwa ajili ya virusi hivi vya corona, vinatangisha tangisha walio wengi. Mioyo ya wengi imeyeyuka, mioyo ya wengi imetangatanga, imani za wengi zimeyumbishwa, wasomi wanatangatanga, wataalamu wanatangatanga. Mtu wa Mungu, jitahidi kumtafuta Mungu maadamu anapatikana, ili tusije tukalia yowe. Tunajua namna wanafunzi walipoona dhoruba iliinuka, hawakulala, hawakukaa kimya. Walitumia huu mstari ambao Biblia ya Zaburi imetuambia ya 53 ya kwamba toka mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili. Hao wanafunzi walipoona dhoruba walitumia akili, walipiga yowe, na mwisho wa yowe waliangalia ni wapi tutakwenda kupata msaada, ni kipi kitatusaidia. Hawakukimbilia kwa madaktari, hawakukimbilia kwa masemi, hawakukimbilia kwenye news, hawakukimbilia waone wataalamu wamegundua lipi kwa ajili ya kuleta suluhisho la tatizo lao. Hawakumkimbilia yule ambaye alikuwa ni mjasiri au mjuzi wa kuogelea wala mjuzi wa kujua kusoza, lakini walimkimbilia Mesia, maana walijua katika chombo hiki tuko na mwanaume apitaye wanaume wote. Bwana asifiwe sana. Na ndipo walikwenda kumwamsha Mesia, wakapiga yowe, wakasema, Bwana tunaangamia. Bwana, wakamwamsha Mwokozi, amka Bwana, njoo uone namna tunaangamia. Na papo hapo Mesia aliamka. Bwana Yesu aliposikia kilio chao kwamba hawakuweka tumaini kwa wanadamu au uhenga wao wa kujua kuogelea wala kusoza, wakawa wamejua jambo nzuri sana ambalo wameweza kutumia. Walitumia akili zao kujua kwamba katika chombo tunaye Bwana wa mabwana ambaye ni mfalme anayesimamisha dhoruba. Walimuitia Mesia, wakamwambia Bwana tunaangamia. Na ni hapo walimuamsha Mesia, wakamwambia Bwana tuokoe, tuangamia. Na ni hapo Bwana Yesu alisimama akakemea pepo yule baharini, akakemea wimbi lile, nalo likawa shwari, pakawa ukimya, pakawa ushwari, pakawa amani. Mtu wa Mungu, uwe na akili. Tumia akili kama vile wanafunzi walivyotumia akili kumwamsha Mwokozi. Tunaye Bwana wa majeshi ambaye anaweza kupambana vita hivi na kuangamiza hili dhoruba na hili wimbi la corona. Tunaye Bwana wa majeshi anayesimama, anayesimamia watakatifu na kuweza kuharibu kila chochote ambacho kimeugombeza ulimwengu na kuutetemesha ulimwengu. Virusi vya corona vimetetemesha ulimwengu mzima. Virusi vya corona vimetetemesha wafalme. Virusi vya corona vimetetemesha wanadamu, lakini havijamtetemesha Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Lakini jambo moja ambalo linanitia nguvu, likutie nguvu na wewe mtu wa Mungu mahali ulipo ambaye unanifuatilia kwa wakati huu, mtazamie Bwana, muitie Bwana, liitie jina takatifu la Mungu, liitie jina la Mungu aliye hai. Oh, haleluya. Ninakumbuka wakati wenzetu hapo awali walikuwa katika nchi ya utumwa, walikutanana na madhara mengi na masumbufu mengi, walipigwa, wakamlilia Mungu, wakamlilia na Musa. Lakini ulifika muda Mungu alisikia ombi lao, alisikia kulia kwao, akamtuma mtumishi wa Mungu Musa akawaokoa. Hiyo storia tunaifahamu sisi wote. Mungu alileta msaada kwa wingu, aliwaongoza kwa nguzo ya moto, aliwaongoza taifa lake. Kumbe tumuombe Mungu aweze kuyayusha hali hii ambayo imehofisha ulimwengu. Tuweze kuangalia namna ya kumtafuta Mungu wetu. Mungu wetu bado anatungoja tumuitie. Mungu bado anatungoja tumuambie shida ni nini ambayo imeupata ulimwengu. Ukinyamanza nikinyamanza, Mungu ataachia tauni hii iweze kukumba ulimwengu. Na ni sisi ambao tutafirithika, na ni sisi ndio ambao tutakwenda kuonekana kwamba tumeangamia na kupoteza maisha. Ni wangapi wamepoteza maisha, wapendwa wetu? Wapendwa wengi wamepoteza maisha kwa ajili ya virusi hivi vya corona. Lakini kwako na kwangu wewe ambaye ni neema kwangu, na kwako wewe ambaye ungali unapumua, ni neema kubwa ambayo Mungu ametupatia. Mungu ametuazima pumzi ili kwamba tusimame kama wenye akili ambao Biblia imezungumza ya kwamba Mungu anachungulia ulimwenguni katika wanadamu wote, aangalie ni nani ambaye aliye na akili, ni nani ambaye ataonekana mwenye akili, ili amtafute Mungu aliye hai, ili amwambie Mungu tatizo na janga hili ambalo limeupata ulimwengu. Mtu wa Mungu mahali ulipo, simama, tushikane mikono. Huu ni muda wa kushikana mikono na tumwambie Mungu tatizo na janga kubwa ambalo limetokea na kupata ulimwengu. Sio muda wa kutafuta watu, sio muda wa kuangalia watu wanazungumza nini, sio muda wa kutafuta manyuzi, sio muda wa kuangalia huku na huku. Ni muda wa kulitafuta sasa ni jina la Bwana, ili kwamba Mungu wetu tutakapomwambia tumuombe atujengee jengo la makimbilio, atujengee mji wa makimbilio. Hilo ndilo jambo muhimu ambalo tunapashwa kumwambia Mungu, ambalo tunapashwa kwenda kwa kutubu na kunyenyekea. Tumwambie Mungu mbele ya yote, kama hivi mwimbaji wa Zaburi amesema ya kwamba E Mungu, uisikie sala yangu, wala usifiche nikuombapo, wala usijifiche nikuombapo. Tumuombe Mungu rehema, wapendwa, ili kwamba sala yetu Mungu aweze kuisikia, ili kwamba tunapomwambia Mungu, ili kwamba tunapomwambia Mungu na kumuomba, ili kwamba sala zetu Mungu asiweze kuficha uso wake. Tumwambie Mungu atuhurumie. Tumwambie Mungu ahurumie ulimwengu. Ulimwengu umechafuka, dhambi zimekuwa kama vile mchanga, dhambi zimekuwa nyingi kwa ulimwengu. Tuwaombee watoto wetu huruma, tuwaombee ndugu zetu huruma, tuombee foyer zetu huruma, tuombee maisha yetu huruma, ili Mungu asifiche uso wake tunapomuomba. Aidha tuombee hata nchi zetu huruma, na viongozi wa ulimwengu tuwaombee huruma, maana vyovyote wanavyovifanya Mungu wetu anaviona, lakini sisi hatuvioni, hatuvijui. Lakini Mungu aishie mbinguni anaona vyovyote vile wanavyovifanya. Lakini tuwaombee huruma viongozi wa ulimwengu, viongozi wa nchi, viongozi wa makanisa wanaotawala ulimwengu, tuwaombee huruma ili kwamba Mungu aweze kuleta huruma, tuweze kushuka kama vile wana wa Ninawi waliomba toba kwa Mungu, waliweza kushuka na kuvaa gunia. Tusiangalie tu kwamba hatuna makosa, Ikiwa kwamba Mungu ameruhusu tauni hii itufikie na kutupata ulimwenguni, yawezekana Mungu ameghadhabika na matendo yetu machafu. Yawezekana Mungu tumemghadhibisha, tumemkasirisha Mungu, hata kwamba aliweza kututumia wajumbe, lakini hatukuweza kuwajali. Tumwambie Mungu bado angali kwenye kiti cha rehema, atuhurumie ili atuumbie moyo safi wa kumtafuta na kujuta mbele zake. Wana wa Ninawi waliweza kuomba toba mbele za Mungu. Mungu aliwatumia mjumbe Yona ili kwamba aweze kuwakengeusha. Hawakufanya mioyo migumu. Yawezekana tauni hii ambayo ni ya corona, ambayo imetokea kwa ulimwengu, mnaangalia namna imetisha ulimwengu mzima. Maduka yamefungwa, makanisa yamefungwa, shule zimefungwa, kila kazi zimefungwa, watu wamefungiwa nyumbani. Ndugu, mahali umekaa unatafakari nini kuhusu kimbunga hiki ambacho kimeujia ulimwengu? Unatafakari nini? Mtu wa Mungu unayenisikia, mtu wa Mungu unayenitazama, ni muda wetu wa kuonekana wenye akili machoni pa Mungu, ili kwamba tumtafute, tusitafute nyuzi zimeongea nini, lakini tuonekane wenye akili, tumkimbilie Mungu wetu ambaye yuko juu ya shetani na mashetani, ambaye ni Mungu Mwokozi anayetuokoa wakati wa janga, ambaye ni Mungu yuko juu ya corona, ambaye ni Mungu yuko juu ya huu woga ambao umeuzamia ulimwengu. Tumuitie Mungu wetu ambaye yuko juu ya virusi vya corona, na Mungu wetu atakwenda kutusaidia na kuonekana kwamba ametuokoa na janga hili ambalo ni la virusi vya corona ambavyo vimekwenda kuyeyusha na kuogopesha ulimwengu mzima. Basi Mungu atubariki, Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kumkaribia Mwenyezi Mungu na kutubu, tuonekane wenye mioyo ya kupondeka machoni pa Bwana. Tumwendee Mungu wetu, tumwambie Baba, tumekosea, tumestarehe katika starehe zetu, yawezekana tumekukosea, tumepitisha mipaka, vijana wetu, generasio yetu imefikia mbali, imefikia kughadhibisha moyo wa Mungu, tumefikia kughadhibisha moyo wa Mungu. Tuombee aidha watumishi wa Mungu, tuombee aidha wanaotawala ulimwengu huu, ili kwamba Mungu aweze kutuhurumia sote kwa ujumla, ili kwamba Mungu wetu tunapomlilia aweze kuleta suluhisho kwa ajili ya janga hili. Basi Mungu atakwenda kutusikia na Mungu wetu atakwenda kurekebisha haya yote yanayotutesa kwa ulimwengu huu. Basi Mungu atubariki yeyote yule ambaye atakwenda kuona video hii na kuweza kusikiliza neno la Mungu neno la Mungu hili, asiweze kufanya moyo mgumu. Ni muda wa kumtafuta Mungu wapendwa, ni muda wa kutengeneza na Mungu wapendwa, watu wa Mungu, ni muda wa kumwambia Mungu ni nini ambayo inatutatiza, ili kwamba Mungu aweze kushuka, hata shuka bila wewe na mimi kuonekana machoni pake na kumwalika na kumuita. Basi Mungu atusaidie ili kwamba anaposikia maombi yetu, anaposikia toba yetu, agairi machafuko ambayo tumeingiza ndani ya mioyo yetu, ili kwamba aweze kuja kutusaidia, aweze kutuokoa na janga hili la virusi vya corona. Mungu aweze kutuokoa na hata majanga mengine ambayo yangeliweza kutokea, ambayo mwovu anapangilia kuyaleta. Mungu aweze kutuokoa na tufani zozote zile ambazo zinaweza kulengwa na mwovu. Kwa jina la Yesu nashukuru kwa yeyote yule atakwenda kupokea message hii ambayo Mungu ameweka mioyoni mwetu tuweze kushare na kuchangia sote kwa ujumla, ili kwamba iweze kutuinua tena kumtafuta Mungu, na Mungu aweze kutusaidia na aweze kutuokoa na tatizo hili. Basi Mungu awe nanyi, awe nasi sote kwa ujumla. Mungu atubariki kwa neno hili kupitia jina la Yesu. Amen.